Hali ya usafiri ilionekana kutatizika kwa kiwango sawa maeneo mengi humu nchini, katika kituo cha mabasi cha kaunti ya Kisii kikigeuzwa kuwa uwanja wa michezo, huku wakazi kutoka eneo la Garissa wakikosa kusafiri baada ya baadhi ya magari kukosa kufikia ama kuafikia sheria. Kama Emmanuel Terer anavyotueleza mambo yalivyokuwa kutoka kwenye kaunti.
Wahudumu wa bodaboda soko la Chwele kaunti ya Bungoma wamechoma magurudumu ya magari kulalamikia kukamatwa kwa mwenzao kwa madai kukosa kuafikia sheria za trafiki. Wakati huo huo, ukaguzi wa hali ya juu kwa magari ulifanywa katika kaunti hiyo huku magari mengi yakinaswa na kupelekwa katika makao makuu ya polisi ya kaunti ya Bungoma. Kituo cha magari kaunti ya Kisii nacho kiligeuzwa uwanja wa michezo baada ya magari ya uchukuzi wa umma kukosa kuhudumu leo, huku nauli ikipandishwa maradufu. Katika kaunti ya Machakos, usafiri ulitatizika haswa katika vituo vinavyobeba abiria kuelekea maeneo ya Kitui, Kajiado na Nairobi baada ya wamiliki wa magari kuongeza nauli mara tatu kinyume na ilivyo kila siku. Na eneo la Garissa, magari yanayobeba abiria kuja Nairobi yalikosa kusafiri kwa itilafu za sheria za trafiki. Polisi wa trafiki kaunti ya Nyeri walikuwa mbioni kuhakikisha kila kitu kiko shwari, kwani hawakuruhusu gari lolote kupita bila ukaguzi wa kina, huku wakiondoa magari mabovu barabarani. Hatimaye kaunti ya Narok, abiria wengi walisimama foleni kwa muda mrefu, huku wengine wakiamua kurejea nyumbani kwa kukosa usafiri. Emmanuel Terer, Runinga ya Citizen.